Alladhina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Sasa kama unawaona hivyo basi waweke hapa. Hata kama ulimuona duniani katoboa, lakini akhera hana chake. Ndio. Watu hao ndio wale ambao lahum suul adhab, stahiki yao ni mbaya mno ya adhabu, wa hum fil akhirati, na watu hao sasa siku ya mwisho humul akhsaruna, wao hasa ndio wenye kupata hasara ya kweli. Inawezekana ulilea yatima, ulisaidia wajane, ulifanya hivi, lakini kwa kukosa imani madhubuti duniani, akhera unaenda kupata nini? Usiangalie nini kafanya duniani. Mungu anachotaka, angalia imani kwanza. Acha usiasa na kuwapeleka watu peponi kwa sababu wanakupa futari. Kama hawana imani, hatuna lugha nyingine ya kuwaambia. Kama hauna imani, wahum fil akhirati humul akhsarun, utachomwa. Futari tutakula na kuchomwa kama kawaida. Ndio. Kama huna imani madhubuti, msingi mkuu wa mwanadamu kuvizia radhi za Mwenyezi Mungu, msingi mkuu ni vitu viwili, al-imanu wal-ikhlasu. Ndio misingi hiyo. Hakikisha unatengeneza misingi hii miwili, al-imanu wa imani ya kweli na kuwa na ikhlasi katika matendo, yani kusafisha, kufanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Basi hiyo ndio misingi ya mafanikio. Kinyume na hivyo una beti, utatoa alhamdulillah, umetusaidia sisi, tutashukuru. Wewe ulitoa kwa imani, kwetu sisi umefaulu. Sasa kilichobakia vipimo ni vya Mungu, si vyetu tena. Mungu anapima dini, anapima na nini? Ikhlas. Waman yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Hatuwezi kutoa lugha nyingine, majibu yanayopishana na Qur'ani. Ukibadili aya kwa kuteweza futari, na wewe unaingia katika aya hii. Ni dalili kwamba huna imani ya akhera, ndio maana ulileta mbambamba, ulileta ngoroanje katika aya za Mungu.